Kwa majina naitwa Hans Lamek Weseko, ni surveyor wa DalaliMwanamke Company na cheo changu pia ni GM, nasimama kama GM kwenye kampuni ya DalaliMwanamke. Kama professional surveyor kuna vitu vya msingi sana huwaga tunavizingatia tunapotafuta mradi mpya ambao tuhakikishe uko salama au hauko salama. Professional kuna kitu kinachoitwa reconnaissance, yani kuvisit site, yani kutembelea site kabla mjaichukua, mnaiangalia. Means tunachukua vitu muhimu kama pointi ambazo tunaita coordinate. Baada hapo tunaenda kufanya sisi search ya hilo eneo ambalo tunalohitaji. Kwa hiyo tukijiridhisha kitaalamu kwamba linafaa katika matumizi yetu, basi tunafanya investment sisi kuendelea kwa process zingine. After hapo baada ya hapo it means kujiridhisha reconnaissance, ndo tunaangalia sasa hii matumizi ya hiyo eneo, kwa sababu tunapozungumzia kitaalamu, nitaelezea kifupi kwamba kila sehemu au kila ardhi ambayo tunaiona ina matumizi yake imewekwa. Kwa sababu sisi tunadili na makazi, kwa hiyo tunahakikisha ardhi yetu lazima iwe makazi ambao wanaita residential. Kwa hiyo tukijiridhisha kwamba inafaa, kwa hivyo basi tunaiandaa. Tunaiandaaje? It means kwamba tunacheki mipango miji ikoje, ndio hiyo maana yake. Kila ardhi ina mipango yake na imepangiliwa. It means ndio hiyo inaitwa town planning ya hapo. Kwa hiyo kama ni makazi, shule, sijui nini, estates, kwa tunaangalia kama ni makazi basi tunachukua na tunaanza kuliandaa kwa sababu ya makazi na kuleta katika hii kama mnavyoona kuandaa viwanja tayari kuuza kwa sababu ya kuwakabidhi watu wetu, kuhakikishia kujenga nyumba zao na mambo yao mengine yaweze kuendelea. Na mimi baada ya kujiridhisha sasa kufanya hizo hatua zote, it means kwamba okay, sasa hapa ni tayari ni sehemu ya matumizi yake kwa sababu ya makazi. Tunachokifanya kama wataalamu ni kuhakikisha kuweka mipaka ambayo inathibitika kiserikali. Kwa nini? Kimfano tunaweka mipaka ili kuzuia migogoro. Ndio maana serikali ikajaribu kuweka wataalamu wake waweze kwenda kusomea hayo mambo kwa kuzuia vitu kama hivyo, sababu wengi mnajua migogoro inaweza kutokea. It means hiyo mipaka ni aina gani? Ndio maana mnaona kama hizi beacon ni mipaka ambayo inatambulika kiserikali. Kwa hiyo kama mtaalamu nina wajibu wa kuhakikisha kwamba vitu hivi vyote vimekamilika na hata mtu akija kununua awe na uhakika kabisa kwamba sehemu anayoenda iko salama. It means kwamba unapokuta kama hizo alama za serikali. It means tunapozungumzia beacons ina maelezo yake mapana, ila mimi naweza kuelezea kama mtaalamu kifupi, kwa sababu sio kila mtu ana elimu ya mambo ya ardhi. It means unapoona beacons ninasemaga ni mpaka ambao wa milele tunazungumza, kwamba hata mtu aje kung'oa hapo, kumuita mtaalamu akiona zile coordinates ambazo kabidhiwa na kurudisha hapo ulipotolewa. Kwa hiyo tumisi tunaweka mipaka ya milele ambayo inatambulika kiserikali. Mtu yeyote akija kung'oa basi tunakuja kuzuia hiyo mgogoro. Kwa hiyo utakuta tunapambana, haitatokea eneo hilo kuwa na migogoro yoyote mpaka mwisho. Okay. Tunapozungumzia hivyo labda kuna maelezo mapana. It means kama mimi na eneo langu hili, mfano project yetu labda ina eka 10, sio? Lakini tuna redesign kwa namna ambayo sisi tunataka. Kwa mfano mipango miji unakuta serikali iliweka matumizi yake. Sawa? Labda imetoa eneo la makazi na viwanja labda 20 au 30 katika zile eka zangu 10. Sehemu nyingine labda kuna matumizi haya, matumizi haya. Lakini mimi mwenye eneo pia serikali inaweza kuniruhusu kubadilisha matumizi kutokana na utaalamu ambao surveyor tunaweza kufanya. Kwa hiyo ninaweza kufanya amendment, kubadilisha matumizi. It means kwa nini naweka square mita 400? Kwa sababu kutokana na uwezo au matumizi ya watu wanaohitaji wengi na wengi waweze kufavor kupata hizo maeneo. Square mita 400 tunamaanisha kwamba ni almost 20 kwa 20. Square mita 20, square mita 20 ndio maana tunapata square mita 400. Ila kunaweza kupata square mita 200, 300, 1000 na mpaka kuendelea. Kwa nini tumeweka square mita 400? Kwa sababu tuna aina ya makazi au matumizi katika utaalamu. Tunasema kuna ile high densities na low density. It means nimeongea Kiingereza hapo kwamba high density tunazungumza watu wachache, matumizi ya watu ambao wachache. Unaweza kuweka square mita 1000 hadi 2000. Tunazungumzia hiyo high densities. Au kwa Kiswahili tunaweza kuita, sijui tuelezeje haraka haraka, mfano matumizi ya watu wa kawaida, hii low density, yani kila mtu aweze kuishi apate. Sawa, ndio maana tunaweka square mita 400, 500, 300.
Ni watu wa hali ya kawaida kwamba na huyu apate aishi, lakini high density tunazungumza watu wanaoishi kwenye maeneo makubwa. Mfano unapoenda Masaki, mtu eka nzima, nazungumza hivyo. Kwa nini? Ndio maana nimechambua kwa namna fulani katika kwa nini tumeweka square mita 400. Lengo kila mtu aweze kupata na aweze kuishi, yani uchumi wa mtu yoyote, hata ukiwa huyu huyu aweze kupata hali. Umeelewa? Ndio maana tukaweka hivyo. It means ni aina fulani ya matumizi ambayo kitaalamu tunasema ni aina fulani ya low density. Yeah, tunazungumza hivyo. Ila Kiswahili chake nashindwa kukielezea, lakini kuna hii high density na low density. Yeah. Kwa sababu ninasemaga ni surveyor pia na wajibu wa kudeal na mambo ya upimaji na mambo ya setting out za nyumba na nini. Kwa hiyo naweza kuwa na hiyo idea, hiyo concept, kuchambua kidogo, ila ni part ambayo inadili sana na mambo ya civil engineer. Ila kwa nini nazungumzia square mita 400? Ina uwezo wa kubeba nyumba yenye vyumba vinne na hata na zaidi na sehemu kubwa ikabaki. It means hata parking kubwa ukapata, sehemu ukajenga swimming pools, hivyo ni space kubwa sana. Na nyumba vyumba vinne lakini ni approximate tunakadiria, ila inaweza kuwa zaidi ya hapo. Ukapata parking ya gari tatu, ukaweka swimming, bustani na nini, vitu vyote vinawezekanika katika square mita 400. I mean, ndo tunazungumza hizi boundary, hizi mark. Tunapozungumzia beacon ndo inatenganisha mtu mwingine na mwingine, kwa sababu hii beacon ina namba hii, namba hii, huyu akishare huku na huku, ndio hiyo tunazungumza boundary. Kwa Kiingereza tunaita permanent boundaries ambayo inaonekana hapa paka juu. Tunazungumzia hivyo kitaalamu. Tunaweka mpaka ambao uko duniani mpaka mbinguni. Kwamba mark yako hii straight ukipeleka inaenda mpaka huko. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kutenganisha hichi. Ndio maana serikali imebase sana na kuwekeza katika hichi, na shauri watu wapime kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa sababu hizi ni mali ya serikali na wanaitambua. Yeah. Yani kama surveyor na mpimaji wa DalaliMwanamke na kama general manager nilikuwa na washauri watu waje kwa uhakika au kwa 100% katika DalaliMwanamke, kwa sababu lengo na madhumuni tumekuja katika industrials na tumeenda kusoma hizi professions ili tuweze kuja kuzuia matatizo, yani migogoro na watu kutapeliwa. Ndio lengo kubwa la sisi kushawishika kuja kwenye kuingilia kati hizi fani, kwa sababu toka tunakuwa tuna hadi sasa tupo tunaona watu wanalalamika kuhusu kutapeliwa ardhi na nini na nini. Kwa tulichofanya ni kubrand, kufanya honestly kwa watu, kuwaonyesha kwamba okay, hivi vinawezekanika, kwamba watu kuwa wa kweli na wakawapa vitu vya uhakika visio na mgogoro na mkafika sehemu ambayo mnataka. Ndio kitu ambacho tumeamua kufanya. Kwa hiyo ninachozungumza au kuhakikishia kwamba naomba sana watu waamini, kwa sababu ni vijana tumekuja kwa namna tofauti na vilivyozoeleka, kwa sababu toka yani wanafahamu namna gani hali zilivyokuwa na shida, yani watu wanatapeliwa wana nini, wanafikiri wanajua katika upana huo, kwamba niwahakikishie tumekuja kufanya mabadiliko katika hii industry, katika hii tasnia ya ardhi. Tunataka tuhakikishie watu wapate vitu vya uhakika na asiwepo mtu wa kulia. Ndio hicho ambacho na insist, waje sehemu watakuwa salama, uhakika, na watu wapo wa uhakika zaidi. Yeah.